Na mama mmoja kutoka kijiji cha Buria eneo bunge la Butula anahofia maisha ya mwanawe aliyetoweka siku 4 zilizopita baada ya kuripoti kesi ya kunajisiwa kwa msichana wake na wanaume watatu.
Naam, akizungumza nje ya kituo cha polisi cha Bumala katika kaunti ya Busia, mama huyo alisema kwamba wanaume hao watatu walimteka nyara mwanawe wa kidato cha kwanza.
Na kufikia sasa washukiwa wawili wanazuiliwa katika rumande ya Korinda mjini Busia.
Aidha, mama huyo alifichua kwamba mke wa mshukiwa mmoja aliye mafichoni alitaka kumhonga kwa shilingi 10,000 ili kusuluhisha kesi hiyo nje ya mahakama, na ndiposa akaripoti katika kituo cha polisi cha Bumala.
Na mshukiwa huyo amekamatwa huku akisaidia polisi katika uchunguzi.
When this happens, you don't hear our leaders talking about it. And it is because people fear. Like when you talk about defilement, maybe men will not vote for you, or you will be spoiling the name of the county. These are the things that we hear people even telling us. We need to do something. We need to clean Busia.